Jeshi la Polisi mkoani Morogoro limeendelea na kampeni ya ukaguzi wa magari ya shule yanayotumika kusafirisha wanafunzi, ambapo jumla ya magari 50 yamefungiwa baada ya kubainika kuwa katika hali ya ubovu usioruhusu kuendelea na shughuli hizo za usafirishaji. Kampeni hiyo inalenga kuboresha viwango vya usafiri na usafirishaji wa wanafunzi pamoja na kuepusha madhara yanayoweza kusababishwa na ubovu wa magari hayo. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi mkoani hapa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Alex Mkama amesisitiza kuwa magari yaliyofungiwa hayataruhusiwa kuendelea na huduma ya kusafirisha wanafunzi hadi yatakapofanyiwa matengenezo na kukaguliwa tena ili kuthibitisha usalama wake.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro linaendelea na ukaguzi wa magari ambayo yanatumika kubeba wanafunzi. Ukaguzi huo kama mtakumbuka ulianza Juni 10, 2025 na bado unaendelea. Lakini mpaka kufikia Julai 9 kwa maana ya jana 2025, jumla ya shule 90 zimefikiwa na magari 147 yamekaguliwa. Katika ukaguzi huo magari 97 yalikuwa katika hali nzuri na kuruhusiwa kuendelea na kazi za kusafirisha wanafunzi, lakini magari 50 yalikutwa yakiwa katika hali ya ubovu ambapo yamefungiwa na yamefunguliwa namba na yamefungiwa kufanya shughuli hizo za usafirishaji hadi yatakapotengenezwa na kufanyiwa ukaguzi kwa mara nyingine tena.
Kamanda Mkama ametoa wito kwa wamiliki na watumiaji wa vyombo vyote vya moto kuzifahamu sheria za usalama barabarani, akisisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao.
Nisisitize, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa watumiaji wa vyombo vyote vya moto kuzifahamu na kuziheshimu sheria za usalama barabarani. Hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa na zitachukuliwa dhidi ya madereva wazembe na wasiofuata sheria.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.